Kuna kina mama hapa, Director Suge ananipeleka hapa nizungumze na kina mama wako hapa. Kina mama, kamwene.
Kamwene Wanofela.
Unogaki? Bakukemela nani?
Naitwa Juliana Mtweve.
Nilikuwa nazungumza kidogo lugha ya nyumbani. Wase, anaitwa Juliana Mtwe. Mama, tupo kwenye kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini kwa upande wa Dinginayo tumeambiwa kwamba haya matukio yapo sana, kina mama mnapigwa. Ni kweli?
Ni kweli.
Na nyinyi kama kina mama, nini chanzo mnahisi, nini chanzo ambacho kinapelekea kina baba wanawapiga watoto?
Hapana, ni tu fitina za wanaume, sio hamna kingine.
Kwa hiyo wanaume ndio wana shida. Nini kifanyike sasa? Nini sasa kifanyike eti mama? Nini kifanyike ili kuhakikisha wanaume kwamba hawaendelei na hii tabia?
Si tunaomba serikali tu itusaidie. Wanaume wamezidi.
Wanaume wamezidi. Angalia na kamera kule kidogo ili wao wanakusikia wanaume jamani wanaume, kuna ujumbe wenu huku kutoka kwa kina mama hapa. Ehe, tuambie.
Unajua wanaume wamezidi ukatili, wanatutelekezea watoto, wakati mwingine tunalea tunahangaika peke yetu, wenyewe hawatoi hata matunzo wala huduma. Kwa hiyo serikali kwa namna moja au nyingine tusaidie.
Kwa hakuna sababu kubwa hasa ni nini kwa nini wanawatelekezea watoto?
Yaani mimi sielewi, ila nahisi tu ni tamaa tu za wanaume. Unakuta mwanaume amepata mwanamke mwingine nje. Kwa hiyo katika kupata mwanamke nje basi anakuona wewe tena cha nini?
Serikali inawasaidia lakini kwenye kuhakikisha kwamba inawalinda.
Ndio tumeomba kwamba serikali tusaidie kwa sababu tunateseka sisi kama kina mama.
Kuna majukwaa ya wanawake, kuna madawati ya jinsia. Vipi hizi changamoto zenu, kero zenu huwa mnazipeleka kweli kwenye hayo maeneo?
Tumepeleka mara kibao sana.
Labda mnasaidiwa?
Tunaona tusaidiwi.
Bado hamsaidiwi? Okay. Sawa. Basi tutoe neno kwa ajili ya kwa serikali na kwa wanaume pia. Tutoe neno.
Tunaomba serikali tusaidie na baba waume zetu wawe kwenye hali nzuri, tuishi salama kwa upendo na amani.
Umeolewa mama?
Nimeolewa ndio.
Mumeo yupo?
Yupo.
Basi kwa kupitia IOP Tanzania amesikia ujumbe wako. Na mama.